Kwa nini tunaendelea kuteseka si watoto mayatima? Kisa mamangu na babangu kufariki ndio chanzo kuonewa mimi. Tena ananitesa mamangu mdogo. Eh, kweli dunia mapito.
David. David. Nini? Amuna wakati unalia. Wachana na misa. Nenda. Nenda.
David! Mhm. Hmm? Niambie, nakutuma kwa hiyo nijibie. Kwa hiyo
Na
ha?
nasikia.
Mtoto anataka kunipanzisha. Kuna nini eh? Ha? Kuna nini nakuuliza? Una njaa, si ndio? Hmm? Una njaa? Hivi kwa nini usimfuate mamako kule ambapo amelazwa kule makaburini? Umenisikia? Kamwambia kupigia mtoto. Sikiliza nikwambie, mimi sijawahi kuzaa. Sijui uchungu wa mtoto, sijui kuhusiana na mtoto. Kwa hiyo sio kuninyanyasa, umenisikia? Usije kuninyanyasa kunifanya mimi nikawa kama mama yako. Ijapokuwa sijawahi kuzaa mtoto kama wewe, umenisikia? Aya, uzi nini wewe?
Kila siku vurugu zitaisha lini? Mida. Hivi unategemea na wewe siku moja upate mtoto? Wakati kabisa mtoto wa dada yako anashindwa kumlea. Kumbuka huyu ni mtoto wa dada yako. Hamida, ni sawa sawa na mwanao. Mlee Devi kama mwanao. Mimi siku zote nilikuwa na laani sana maneno ya wazee. Lakini leo naona ni muhimu. Mchukue mtoto wa jirani kama mwanao. Hamida.
Mwanangu. Mwanangu yupo ambaye anamzungumzia. Yule sio mwanangu. Nikwambie tu. Yule sio mwanangu. Di, mimi sijawahi kuzaa. Sijawahi kuzaa, yaani sijui hata kitu kuhusiana na mtoto. Sasa umenisikia? Hebu acha kwanza niambie David ni mtoto wangu. Nimemtoa wapi?
Unajua sio kila aliyekosa mtoto watu wakafikiria alikuwa malaya, changodoa, kahaba, mtu wa ujauzito, mama maplani. Hapana. Sio kila aliyekosa mtoto alipata laana za wazazi.
Stop D. Hebu acha maneno yako basi. Tunachozungumzia hapa ni kipi sasa? Ha? Nimeshakwambia yule mtoto sio wa kwangu, umenisikia? Na wewe mtoto wako ni wa kwako mwenyewe ambao umejitoa kumlea na wewe ndio utaendelea kumlea. Acha kuniambia masuala ya mtoto D. Ha? Mimi sijawahi kuzaa, sijui kitu kuhusiana na mtoto. Sijui hata uchungu wa mtoto, sijui mzazi anajisikiaje pale.
Can you shut up, hey? Hivi unaweza penda Mungu akupatie mtoto wakati unatesa watoto wa dada zako? Mtoto kabisa alitoka kwenye damu ya dada yako, kisha unalilia upate mtoto. Hey,
Mungu, Hebu kwanza mimi ndo nisikilize.
nisikilize vizuri.
Mungu. Ni Mungu yupi mbona unamzungumzia? Ha? Ni Mungu gani? Ambaye alikaisha miaka 5. Miaka 5 bila hata kichezo. Bila hata chembe chembe hata basi na mimi natamani hata siku moja nilikuwa naikaa hapa sebuleni nasikia chumbani wanaanza kuvuruga vitu di. Natamani kitandika shuka nyeupe kitandani nikuta kimechafuka. Lakini
Nyamaza Hamida. Hivi nafikiria Mungu anaweza kupatia mtoto kwa hiyo upuuzi? Unashindwa kumlea Devi kama mwanao kisha unataka upate mtoto. Hi?
Yuko wapi huyo Mungu ambaye anamzungumzia?
Jiulize swali. Tunazunguka mahospitalini, tunaenda kwa waganga wa kienyeji hatupati watoto. Na wanatuambia tuko sawa. Lakini kwa nini hatupati watoto?
Wakati Mungu yupo. Hmm?
Sio Mungu. Tatizo ni wewe. Mapenzi unayompatia huyu mtoto wa dada yako, je, unategemea kabisa utampatia mwanao? Mungu anaangalia nani wa kumpatia na nani wa kumnyima. Hey, mke wangu, penda kwanza mtoto wa dada yako, uone kama Mungu atatupatia zile faida. Huyu atatufanyia maombi.
Basi! Yule David sio mwanangu. Unayemzungumzia ni mtoto wa dada yangu, sio mwanangu. Mimi sijawahi kuzaa, sina hata chembe chembe cha mtoto. Ni kwa nini ning'ang'anie? Kwa nini ning'ang'anie nimlee mtoto ambaye sio wa kwangu? Ah, kila siku David nitamlea mtoto.
Hamida, inatosha. Umeshazunguruka kwa waganga mara ngapi? Kitanda kinataka hata kuvunjika, lakini hata faida ya kitanda tu.
Lakini nimeshakwambia David sio mtoto wangu.
Ni mtoto wako.
David sio mtoto wangu di.
Ukimlea kama mwanao, tumbo lako litacheka. Afu sikia, unaongea tu kama vile unashiriki, wakati mtoto wa dadako unashindwa kumlea. Mke wangu, nakuomba sana mke wangu,
Di.
angalia wapi tunapoelekea.
Hebu nisikilize. Kwa nini unang'ang'ania? Kwa nini unalazimisha? Kwa nini unalazimisha nimpe mtu mwingine furaha ninyime nyinyi mimi furaha?
Na kulazimisha kwa sababu yule ndio funguo ya maisha yetu.
Ah? Yule sio mtoto wangu.
Nikwambie kitu kimoja. Usiwe mama wa kuwekea ujauzito ama usiwe mama wa kuwekea kitu ambacho hujajua kabisa kama kitakuja eti kwa sababu tu. Hapana. Kuwa mama wa kupatia yule aliyekuwa hai saizi na kumficha yule ambaye alikuwa tumboni. Wamama wengi wako hivyo. Wanakamata uji na kuwekea mtoto ambaye bado hata baba hajamuweka tumboni, anamwekea na kunyima ule ambaye alikuwa. Mpende kwanza David, uone kama utapata mimba. Mama yake asingekutunza vizuri kama mwanamke, kama isingekuoa. Na ndio maana wazazi wako waliamua wewe umlee, kwa sababu mama yake alikulea pia. Mlee kwanza mtoto awe funguo maisha. Ningekuomba mke wangu, mwite David na muombe samahani ili tupate furaha hapa ndani. Nakuomba sana mke wangu. David, David.
Yeza.
Kaka mama. No.
Sasa nimefanya mengi ambayo najikuta mimi mwenyewe kwa sababu sijui nilopanda, mimi hata sijui. Najikuta tena kukosea mwanangu, nisamehe. Sijui nini hasa ambayo nilifanya mimi nikufanyie hivi. Naomba nisamehe mwanangu, nisamehe.
Mbona hutaki kusema?
Nisamehe. No. Nimekufanyia mengi mwanangu. Nimekutesa, nimekunyanyasa, yaani sasa kuita binadamu kwa mambo ambayo nimekufanyia. Basi nihesabu kila kitu tunifanyia. Nisamehe, David.
No. Sina shida baba. Sina shida.